Kama utajisikia kwamba niko nyumbani mwa Bwana, utafurahia kwa kila kinachoendelea nyumbani mwa Bwana. Amen. Hebu mchapie Yesu makofi mtu mmoja. Sasa niwakaribishe kwa jina la Yesu ili tuendelee na ratiba zote zinazoendelea. Niko na rafiki yangu hapa ambaye ndiye atakawakilisha mgeni rasmi, na hawa kina Esther wamekaa wametulia hapa, wako vizuri. Ngoja ni wanani kidogo, na mimi ninatembea tembea hapa. Unajua ukiwa na vijana lazima ufurahi. Daudi alifurahi kuona kwamba siku moja akawajaribu vijana kwamba naona kiu, alafu nataka ninywe maji ya nini ya Yerusalemu, kule kuna vita. Vijana walichomoka wakaleta maji. Walipoleta maji wakasema, Daudi akasema sitakunywa hii maji, maana mlihatarisha maisha yenu. Na mimi niko na vijana, huyu ni kijana wangu, wala nimemzaa mwenyewe kiroho. Asante Yesu kwa kukubali kuwa fidia kwa ajili yetu. Ulikubali usulubiwe badala ya mimi nisulubiwe. Na ndugu walioko mahali hapa, ulikubali kufa ili mimi nikifa nisiwe nimekufa, bali niwe ninafufuka na kuishi milele. Baba, naruhusu Roho Mtakatifu atembee kwa kiwango kikubwa mahali hapa, maana wewe ni Mungu unayekaa kwenye sifa. Nami ninajua sifa zitakazoendelea mahali hapa kwa uimbaji zitakushusha mahali hapa. Tungemuuliza Daudi juu ya Sauli alipoachana na Mungu, jinsi alivyovamiwa na mashetani na mapepo, lakini nyimbo zilipoimbwa na Daudi, Roho wa Bwana alikuja akamhudumia Sauli. Nami ninajua kuna watu inawezekana wameingia mahali hapa wamefungwa katika vifungo mbalimbali, nyimbo zikiimbwa katika uweza wa Roho Mtakatifu, watu wafunguliwe na kuwekwa huru katika damu ya Yesu Kristo na katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba nikiamini ya kwamba Mungu tunaanza na wewe na tutamaliza na wewe. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Asante.
Mahali hapa kanisa la PHM Uzima Ukonga, nasi tumekuja kushuhudia, nasi tumekuja kusherekea pamoja nao katika haya mafanikio ambayo wameyafikia, nasi tumekuja kuwaunga mkono, nasi tumekuja kuwashika mkono, kuwaambia hongereni na tuko pamoja na songeni mbele kwa kuwapa support.
Tuliitwa kwa ili kusudi. Haleluya. Mungu awabariki sana ndugu zetu TAG ambao mmetembelea. Upendo wenu mbinguni unasomeka. Mungu awabariki watoto wa kiharusi. Amen. Na nimesikia habari za baba na nilikuwa tumepanga kuja kumtembelea. Mungu atafanya jambo. Haleluya. Lakini nataka nikualike jioni ya leo kwamba ningetamani moyo unyenyekevu katika kumtolea Mungu uwe kwetu. Jambo hili litakuwa jepesi sana. Haleluya. Kwa kabla sikusema chochote na kuzindua na kumwalika mama, manake mama ndiye mhasibu wangu na sijamwakilisha tena nachosema mgeni wa heshima. Nilitamani tualike uwepo wa Mungu kwa dakika chache hivi, kwa dakika 5 hivi.
Basi mimi niwatakie albamu nyingine njema ambayo itakuwa ina fedha nyingi zaidi kuliko hii hapa. Lakini nia na kusudi ni kuwafikia watu waweze kuhubiriwa kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya uimbaji. Mimi kazi yangu ni kuhubiri kwa njia ya maneno, nyinyi mtahubiri kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa kwaya zote ambazo zimetufikia hapa, na zaidi sana mgeni rasmi ambaye ni mtoto wa mahali hapa, ameokoka mahali hapa, amebatiziwa mahali hapa, na ndoa amefungiwa mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru ndugu yetu Kasiani Mgaya pamoja na Godfrey Makoi